Mkuu wa chuo cha New Mafinga and Allied Institute anawatangazia kozi ya uuguzi na ukunga kwa ngazi ya cheti na diploma na kozi ya ustawi wa jamii kwa ngazi ya cheti na diploma kwa muhula wa mwezi Machi na Septemba 2020 2021.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Wanapenda mpira, lakini hilo eneo nalo naona amekwaya. Lakini pia kwenye ujenzi wa chama nako naona hafanyi vizuri, anajitangaza yeye kuliko kutangaza chama. Kwa hiyo tunataka, ndio maana tukasema tunataka tuwe na mbunge ambaye anakwenda kusimamia katiba ya chama kama inavyozungumzwa, lakini pia awe na uchungu na watu ambao walile eneo. Kwa sababu alikuja na falsafa tunasema, sijaja kufundisha watu kula samaki, nimekuja kufundisha watu kuvua samaki. Sasa ni miaka 10 watu wanahitaji kula samaki. Sasa huyo samaki anapatikanaje? Hawezi kupatikana kwa njia zile zile kama alivyozungumza kwamba mwenda wazimu au kichani kufanya jambo lile lile kwa njia zile zile kutegemea matokeo tofauti. Kwa hiyo saa hizi hawezi tena kuleta samaki. Atakachokifanya kuendelea kufundisha kuvua samaki. Lakini sasa wananchi wakazi wa Iringa mjini wanataka samaki. Kwa hilo nalo limenisukuma kwamba maeneo mengi ameshindwa kutekeleza. Na haya tunazungumza sio kwamba kashindwa, ni binadamu. Binadamu huwezi kuperform maeneo yote kwa ubora. Kwa hiyo ndio maana nataka tuongeze value pale alipoishia, tuweze kuongeza value kwa ubora zaidi. Tunatakiwa, jambo la kwanza, mimi kama nitakifanyia nini chama changu napokuwa mbunge kwa ajili ya uenezi? Jambo la kwanza ni kujenga ofisi ya chama, kujenga ofisi ya chama kwa muda mfupi sana mara baada tu ya kupewa nafasi hiyo. Nafanya hivi kwa sababu gani? Katika eneo hili bado tumefeli na lazima tuliongee, tuliweke wazi. Kumekuwa na maneno mengi kwamba CHADEMA hatuna ofisi, CHADEMA sio hatuna nini. Ni kweli, hatuwezi kukataa. Lakini kama mimi mbunge, hilo ni jukumu langu mimi kulifanya kwa muda mfupi kwa sababu ni jambo dogo. Lakini hili tulizungumze kwa mapana zaidi. Kwa nini halijafanyika? Pengine labda kwa mtangulizi wetu, mtangulizi wangu, kwa nini hakulifanya? Nakumbuka tuliwahi kuendesha harambee ya kuchangia ujenzi wa chama. Tuliweza kuchangisha michango yetu. Kwa hiyo naamini kwamba kwa sababu wananchi washaonyesha nia ya kuweza kuchangia ili tuweze kupata ofisi madhubuti. Kwa hiyo tunakwenda kufanya na hilo zoezi kiufasaha zaidi, kuhamasisha wananchi, kuwaunganisha wanachama wetu ili tuweze kupata ofisi ambayo ni bora zaidi, ambayo itasaidia chama. Lakini wafurahie na ubunge wa wabunge wao. Kumekuwa na tabia, tunakuwa na viongozi ambao kwa mtu akishakuwa mbunge anahisi kwamba ubunge ndio yeye na yeye ndio mbunge, ndio kila kitu. Hatuhitaji kuwa na ubunge wa kuweka mfukoni. Tunataka ubunge ambao utakuwa kama taasisi. Tunataka tupate kwa mbunge ambaye anaugeuza ubunge kuwa taasisi, sio ubunge unakuwa kama wa mtu mmoja. Tunafahamu kwamba Iringa mjini ina kata 18. Iringa mjini ina watu katika idadi niliyohitaji watu 158,000. Sasa tunahitaji kuwa na mbunge ambaye anakwenda kugeuza ubunge kuwa taasisi, kuanza kupanda miti kwenye maeneo yetu ili mji kwanza uvutie, tuwe na hali ya hewa nzuri. Lakini unapokuwa na hali ya hewa nzuri, tafsiri yake ni nini? Wageni wengi wataweza kuvutiwa kuja kutembelea eneo la Iringa na maeneo mengine ya mkoa wetu. Tuna vyanzo vingi, tuna maeneo mengi ya utalii. Nataka nifafanue baadhi ya maeneo ambayo pengine hayajawa introduced kwa sababu ya labda kutokutangazwa vizuri. Tuna boma lile pale limejengwa na Wajerumani. Tuna graves ziko pale, makaburi yale ya Waingereza. Lakini pia tuna graves za hapo, makaburi ya waliopigania uhuru, wazee wetu. Sasa yale tukiyatumia vizuri, kwa sababu eneo lile ambalo wamezikwa wale wazungu wa Waingereza, tukilitangaza vizuri, na kwa sababu kila mwaka huwa wanakuja kulitembelea, kuangalia maeneo ambayo walizikwa ndugu zao, na yale tukiyatangaza bado wanaweza kuongeza nini? Kuongeza watalii na kuongeza pato la fedha za ndani na kuweza kuinua uchumi wa eneo la Iringa mjini. Lakini pia tuna soko kubwa lile pale. Lile soko limejengwa na Wajerumani. Nalo pia tukilitangaza vizuri, wenzetu wana utaratibu mara nyingi wa kuja kutembelea maeneo yao ambao walipita. Kwa napo hapo tukianza kupatangaza, Tutaweza kwenda kufanya jambo zuri katika sekta hiyo ya utalii. Lakini jambo kubwa na la muhimu, mambo yote hayo tunayozungumza ni lazima ajengwe katika uadilifu. Kiongozi bora na kiongozi makini, unapokuwa unagombea ni lazima uwe mwadilifu. Kama si mwadilifu, hata haya tunayozungumza itakuwa kazi bure.